Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, na wakaribisha katika fundisho hili la asubuhi ya leo inayohusiana na maombi. Kwa sasa tutaweza kuendelea na wale ambao wanijui kwa majina, naitwa David Ruito. Niko hapa shuleni Witru ama Blue West, Gongoni, Malindi, Kilifi County. Niliweza kutoka sehemu za Meru nikaweza kuja hapa shuleni kwa ajili ya kuendelea kujulisha watoto hawa ama watu wa eneo hili yale Mungu anasema katika neno lake. Wewe unaofuatilia video hii, kama ni mara ya kwanza kutazama video hii, naomba uweze kusubscribe na utakuwa umefanya jambo nzuri. Na kama ulikuwa ukiendelea ukitazama na hukuwa umebonyeza hapo jina limeandikwa subscribe, naomba uweze kusubscribe. Na nawashukuru sana mnaopeana hata muda wenu kufuatilia mafundisho haya ama kupeana muda wenu kusikiliza mafundisho haya. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongoza. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa hali ya anga nzuri uliotukirimia. Asante kwa kuruhusu tuweze kuwa hai asubuhi ya leo. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuonekania, neema yako izidi kututosa Mfalme. Mahali ambapo tumekukosea, tunaomba uweze kutusamehe, kwa maana ukweli ni kwamba tukipimwa na vipimo vya mbinguni tutaweza kuwa na dosari, bali tunaomba uweze kututakasa na damu ya mwana wako iliyotiririka msalabani. Damu ya mwana wako inene maishani mwetu, inene katika huduma zetu, inene katika njia zetu. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo tutaweza kupata somo katika kitabu ni kile cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 8. Fundisho la asubuhi ya leo kitabu ni cha Petro, kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 8. Hapo ndipo tunapata somo la asubuhi ya leo. Kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 8 inasema, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili murithi baraka. Mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kama unatarajia kurithi, kama unatazamia ama unataka kuona kutaka kuona siku njema, uzuie ulimi wako usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Hapa ni kwamba tunaona asubuhi ya leo kwa kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 8. Hapa kuna jinsi ambavyo tunatakiwa tuweze kuenenda. Tunaambiwa midomo yetu isinene ila, wala tusiseme maneno mabaya, wala tusilipe mbaya kwa mbaya. Kwa maana kitabu cha Warumi 12 mstari wa 17 kuna vile neno la Mungu linasisitiza kusema. Kitabu ni kile cha Warumi 12 mstari ni ule wa 17. Neno la Mungu linazidi kusema, msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni. Angalieni, narudia tena. Msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mstari wa 20 na 21 inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mulishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani. Mstari wa 21, usishindwe na ubaya, bali usinde ubaya kwa wema. Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tunaambiwa mstari 21, tunaambiwa tusishindwe na ubaya, bali usinde ubaya kwa wema. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa na Kristo asubuhi ya leo. Katika neno lake anatuambia tusilipe ovu kwa ovu, bali tuweze kutafuta yale yaliyo mema. Na jambo lingine, kuna yule ambaye anatenda jambo njema, lakini wakati mwingine anachoka. Lakini kwa mujibu wa maandiko, tukishauriwa asubuhi ya leo, Yesu anatushauri hivi katika kitabu cha Galatia 6 mstari wa 9 inasema, tena tuchoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho. Tunaambiwa tuweze kuendelea kutenda matendo yaliyo mema, jinsi Bwana wetu ambaye ni mwalimu mkuu ambaye ni Kristo aliweza kutenda matendo mema. Anatuambia tuweze kujifunza kwake, kwa maana wakati tunapojifunza kwa Kristo tutaweza kuishi salama na tutaweza kuishi kwa amani. Tuweze kutafuta amani ambayo Kristo aliweza kutuachia, kwa maana Kristo anahitaji tuweze kukaa na upendo, tuweze kukaa na amani aliyotuachia. Imeandikwa wapi? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27. Kile Yesu anahitaji kwetu, kitabu ni cha John chapter 14 verse 27 inasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tunaambiwa tuweze kuwa hodari na Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tutaweza kuomba kwa ajili ya kukamilishia fundisho la asubuhi hapo. Jambo lililo muhimu ama kichwa cha lesoni ya asubuhi ya leo ni tuweze kujiweka tayari, tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana anaporejea mara ya pili. Mubarikiwe. Tunaomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa hali ya anga nzuri uliotukirimia. Asante kwa neno lako lile ambalo umeweza kutufundisha. Yule ambaye atakayefuatilia video hii, sindi kumubariki mfalme, sindi kumuongoza katika kweli yako, sindi kutuandaa sote kwa ujumla kwa ajili wakati utakaporejea mara ya pili tuweze kukulaki. Na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.